Good morning, ladies and gentlemen. Happy Mashujaa Day. Well, kuna taarifa ambazo nataka nizungumzie. Siku mbili tatu zilizopita kumekuwa na uvumi wa hapa na pale kuhusu afya ya rais wa Uganda Yoweri Kaguta Museveni, na wengi wamekuwa wakijiuliza, je, Kilwa, hii mambo ni kweli? Kilwa, hebu tueleze iwapo rais wa Uganda ako katika njia shwari, kwa sababu kumekuwa na habari zimekuwa zikisambaa katika mitandao ya kijamii kwamba Yoweri Kaguta Museveni ali collapse sijui ni Entebbe, akapelekwa hospitalini. He has been hospitalized under critical condition. Now I want to clarify this. Finally, the Ugandan president Yoweri Kaguta Museveni has broken the silence na amezungumza mambo makuu na mazito, akitoa tahadhari na onyo kwa wale ambao wanaendelea kueneza taarifa na uvumi kuhusu kifo chake. Of course tunafahamu kuzaliwa ni bahati, kufa ni lazima. Museveni said, social media is an idiotic problem. We need to quickly locate those spreading rumors about my death. The security officers must take action against them. Nakwambia, unajua most of the social media users walioeneza habari hizi walikuwa ni Wakenya. Kwanza, Museveni was a great friend, close friend of Raila Amolo Odinga, but yesterday he never showed up kule Bondo to give Baba the final send-off. So Wakenya walijiuliza, is this really a good friend? Watu walitoka UK, watu wakatoka Nigeria, watu wakatoka Marekani kukuja kumpea baba heshima ya mwisho, lakini jirani Museveni hakuonekana. Now, Kenyans have reacted furiously concerning this news. Nataka mumsikize vile Museveni alisema, alafu nitakuwa nawachezea ama nawapa maoni jinsi Wakenya wamereact kutokana na issue hiyo.
Another problem we need to solve, is, I don't think it is a security problem, but it is an idiotic problem. The social media. The social media apparently has been saying that Museveni is dead. So the security service needs also to solve that problem. I need to check with them to locate quickly the one who tells such a story, because you waste people's time. They should go for you.
Wakenya wamemshambulia vibaya sana. Vincent Van Carlo akasema which security. John Mburu kaja pale akasema ukasikie vibaya huko kwenyu. Apita Juma, wewe simu ya Sayuni ikipiga chukua. Philip Chepkwony, mambo ya Uganda sisi wa Kenya hatujui. Barares Machora akaja pale na kutoa maoni yake akisema dictators huogopa kifo sana sana, lakini kifo yenyewe haina ubaguzi. So Museveni, if your phone is calling you from heaven, just take it and say hello, then get the message to join those who went ahead of you. Don't fear death. Maybe that side is good than here. Daniel Ruto akaja pale na kutoa hisia zake akisema kila mtu kuzaliwa ni bahati, kufa ni lazima, tafakari. Kathy Maroa akasema try Kenyans to hack kiti cha parliament tuone utakalia nini. Ali Sabwa akatoa komenti yake pale akisema ehe, akacheka. Mixer boy confuser, the Bluetooth twice is ready to repel. I mean, alikuwa anamaanisha rebel. Lagat Jackson, was he at the burial? Haya ndio maswali hata sisi tunajiuliza, hakuonekana. John Leon, social media is a modern platform where many get to express themselves and it seems to be more effective than the elements we vote to voice our concern. That is why most government are being intimidated by this platform. We can't move back to dictatorship era when the world is on an expressway to the future. But this is a very difficult Period for our forefathers to fathom. Wakenya wana mambo, don't try to dare Kenyans. Rich Kid Muhambo akasema 1 2 3 mic testing. Stella Wanjala, unaota ndoto ya mchana. Christina Okoth, rest in pieces. Kena Ogaz, Uganda ama unajua Museveni alisema eti wale ambao wanaeneza taarifa hizo wanafaa wachukuliwe hatua za kisheria. Konga Kwishi akaja pale akasema Rip Rice, John Chega, Natalik Kiparangoto, wewe Chris Will, then we are waiting for you. So Wakenya wanamwambia wanamsubiri aone kama atawashika ama atawachukulia hatua za kisheria. Judais Lukis akasema actions only in Uganda not Kenya. Kwa hiyo wasije akajaribu Kenya. Maoni ya Wakenya hayo. Unajua niliwaambia kwamba cheza na vitu vingine, cheza na raia wa mataifa mengine, Mozambique, Tanzania, Ethiopia, raia wa mataifa tu mengine, lakini don't try or don't test Kenyans. Wakenya wame react vibaya sana jinsi ambavyo umetazama katika kanda hiyo, ukimwambia Museveni 1 2 3 mic testing. Sisi wenyewe tunaweza kuchukua unajua Gen Z wa Kenya walimedi historia, waliingia parliament, so wamemwambia usitujaribu Museveni, tunaweza haka hata hiyo akaunti zako zote na tuanze kuzitumia, na kama kuna call yoyote kutoka binguni kule Sayuni, we chukua hiyo call, go there and find and interact with the forefathers. Wanamwambia huu si ule wakati wa ukoloni bana. Sasa hivi we are in the digital world, na lisemwalo lipo kama halipo laja. Kama watu wanaeneza vifo vya Museveni, maybe, I don't know, I'm not sure, then it come to happen. So Wakenya wamekasirishwa, wamemzomea na wamemdea Museveni. Iwapo ana nguvu zaidi na serikali yake, basi achukulie hatua wale ambao wamekuwa wakieneza taarifa hizo potovu kuhusiana na kifo chake. Na wamesema he is not a good friend kwa sababu hakuattend mazishi ya baba kule Bondo hapo jana, lakini sasa hivi anaendelea kutuambia eti oh, atatufanyia hili na lile. So Museveni, this is a great warning to you. Wakenya wamesema wao hawatishwi na hawabanduki. Hizo taarifa za hivi sasa, mtazamaji wangu, tutakuwa narejea matukio mengine zaidi. Usikane mbali. Hii ni RN Media.